Mimi naitwa Holly Star na maana ya jina langu ni nyota takatifu. Ya jina langu nilipewa kwa sababu katika watu ambao wanaishi kwa matendo ya utakatifu na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo nilipewa jina la Holly Star na mchungaji wangu, ndio nalolitumia mpaka sasa hivi. Naigiza, nafanya music, pia nafanya tattoo, ila kwa sasa hivi nimebezi sana kwenye tattoo. BSS ni sikushiriki, nilienda kuwachokoza tu. Ya siku hiyo nilikuwa sina kazi ya kufanya, ikabidi niende kuwachokoza nione watafanyaje. Na bahati nzuri wakanipokea vizuri, wakaniambia sijui kuimba, nikarudi nyumbani. Na watoto 8. Nina watoto 8. Hao wanatosha, hao 8 wanatosha. Mastaa ninaofanya nao kazi ya tattoo, niliofanya nao kazi ni wawili, Romy Jones na Menina. Lakini mastaa wengi nafanya nao kazi ya kufuta chale. Hizi chale za kwa waganga ndio wengi wanakuja kufuta. Ya mastaa wengi wanafuta chale za kwa waganga. Na sasa siwezi nikawataja ila wengi. Actually mimi napenda mwanamke aliyenizidi umri. Yani kiufupi shangazi. Ya napenda mwanamke mkubwa. Ya nakunywa pombe. Pombe sio dhambi kwa sababu ukiangalia maandiko yanasema mambo ya Walawi 10 mstari wa 9, Hesabu 6 mstari wa 3. Kunywa pombe sio dhambi. Unaelewa? Ya, kunywa pombe sio dhambi kwa sababu hata Yesu alibadilisha maji kuwa divai na yeye pia alikuwa anafanyaje? Alikuwa anakunywa. Ila maandiko yanasema kwamba kunywa pombe ukiwa na moyo mkunjufu. Usije ukanywa pombe ukiwa na jazba kwenye moyo wako, ukiwa na hasira, kwa sababu pombe itakupelekea kufanya vitu vibaya. Ila ukinywa pombe ukiwa na furaha sio dhambi. Tattoo ni mwaka wa 6 sasa. Naweza nikasema kwamba ni ugumu wa maisha ndio uliofanya nifanye kazi ya tattoo. Lakini sio kazi ambayo naipenda, no. Mimi hapa nilikuwa nataka kufanyia kazi TRA, lakini kwa sababu ya ugumu wa maisha nikajikuta nasomea tattoo na ninafanya tattoo. Baada ya kuokoka nilikuja kugundua kwamba tattoo ni dhambi. Na ukisoma Walawi 19 mstari wa 28 inasema kwamba usichore alama yoyote wala kuchanja alama yoyote katika mwili wako. So nikaona ni vyema nisiendelee kumkosea Mwenyezi Mungu, ila niwakomboe wanadamu ambao tayari washaingia kwenye matatizo ya tattoo waweze kumjua Mungu na waweze kuweka miili yao safi. Taratibu ziko tofauti tofauti. Kuna mteja ambaye anaweza kumudu gharama zote, usafiri pamoja na sehemu ya kufikia na bajeti nitakayomtajia, naweza nikamfuata. Lakini ukiona kwamba naenda mkoa fulani na mkoa fulani, basi ujue nimeweka hatua ya kwangu mimi mwenyewe. Naamini tattoo ni upumbavu na ujinga, na wengi wanaochora tattoo kwa kawaida wanakuwa na matatizo ya akili. Yaani ukimkuta mtu yote mwenye tattoo akili zake zinakuwa hazipo sawa. Lakini ukija kwenye imani, tattoo ni dhambi. Unaona? Ndio maana kwenye ofisi zile zenye watu wenye akili sana hawawezi wakamwajiri mtu mwenye tattoo. Ya, nishatembea naye. Nilifanya kazi yake, alikuwa hana hela. Kwa hiyo akasema nimsindikize benki kutoa hela. Kwa hiyo nikatembea naye kutoka hapa ninapofanyia kazi mpaka pale CRDB, tukatoa hela, akanilipa hela, akaondoka. Changamoto ninazopitia ni nyingi. Ila changamoto kubwa ni kwamba anaweza akaja mtu kufuta chale, ukamuuliza hizi chale zimetokana na nini, anakuambia kwamba alilala akaamka asubuhi akajikuta na chale. Sababu inakuwa ina utata kidogo. Kama hauna Mungu ndani yako basi itakuwa shida sana. Lakini kwa sababu mimi naishi na Roho Mtakatifu, basi huwa nazifuta sometime. Mwanzoni kabla sijaokoka nilikuwa nikifuta chale napata mauzauza sana. Lakini baada ya kuokoka na kumjua Mungu, changamoto hizo naona zimepungua. Hakuna uhusiano wote kati ya nywele na rasta, kitu cha kwanza. Na ukimkuta rasta anakuambia hali nyama, basi huyo rasta hana hela. Unaelewa? Hakuna nyama ina faida kwenye mwili. Sijui kama unanielewa. Hakuna mtu ambaye hali nyama. Ila ukimkuta rasta hali nyama, huyo hana hela. Naona marasta wengi Wenye hawana hela akienda kwenye banda la chips utasikia mimi niwekee chips kavu. Sio anapenda kula chips kavu, hana hela ya kula chips nyama, unaelewa? Ya, so ukimkuta rasta anakula chips kavu bila nyama, huyo hana hela. Hakuna asiyependa vitu vizuri. Bado sijaoa. Labda chai, mimi kupika sijui. Kitu cha thamani ninachotamani kukimiliki bado sijakimiliki. Utukufu wa Mungu. Naona bado sijaumiliki vizuri. Mshikaji ambaye hana future. Mshikaji ambaye anaamka asubuhi ajui kesho, ajui jioni yake ataimaliza vipi. Ya, huyo mshikaji kwangu mimi tamchekea tu, taishi naye fresh, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu vyangu siwezi nikamshirikisha. Kuna wale wanaume ambao waga wanaposti vifua wazi wale, na kuna wale wanaume ambao unakuta hajaposti picha ameweka profile ya gari, wale unakuta anakutumia message you are handsome, ya nini, yani hao mimi nikiona na wablock kabisa. Na kuna wale unakuta anajiita Aisha Utamu au Mariam cha Utundu, wale mimi nikiona lazima ni wablock kabisa. Picha za makalio. Yaani nikiona picha ya makalio Instagram siwezi nikapita bila kulike. Mimi mpaka girlfriend yangu anajua, yani akifungua kwenye Instagram, akiingia kule kwenye zile nini zilizo trend zile, lazima atakuta picha za makalio, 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 makalio. Yeah, na waga namwambia ukweli, namwambia baby, hivi vitu mimi nikiviona nafurahi, si vitu mimi, ila mimi nikiviona tu hata kwenye picha nafurahi, kwa sababu ndio wanaume tulivyoumbiwa. Ya, nishawahi kucheat. Ya, alijua kama nimemcheat na alinipiga, lakini ilibidi niachane naye kwa sababu alinipiga, ikabidi niendelee na maana nilicheat na rafiki yake. Kwa hiyo alivyojua kwamba nimecheat na rafiki yake, alipata hasira akanipiga sana siku hiyo. Kwa hiyo ikabidi mimi siwezi nikadate na mwanamke mkorofi, unajua. Ya, kutaka kuniuliza kwa nini nimecheat, kwa nini, yeye alijichukulia tu sheria mkononi akanipiga sana. Kwa hiyo ikabidi niachane naye nidili na rafiki yake.